Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines pamoja na Choice. Tuko pamoja leo kwa ajili ya kujadili hapa michezo na tupo na Kilindo. Kilindo, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu, tuko poa. Vipi hali?
Uko vyema kabisa.
Yaani niko vyema sana, ndio maana tumeonana kwa ajili ya afya njema kaka.
Kilindo bwana, habari ni nyingi sana zinazohusu michezo, lakini kubwa zaidi ni mara baada ya Eliza, ile basi la wekundu wa Msimbazi ambalo waliahidiwa kununuliwa na mzaburi wao wa jezi Jayrutty, tayari limeshaonekana bandarini. Kwanza kwa taarifa hizi za basi kuonekana bandarini, na wewe ukiwa ni mshabiki wa Young Africans ambaye uwanja ushaanza kuleta shida, unajisikiaje?
Kwanza swala la basi kwa kweli mimi halinihusu. Yaani swala la basi halinihusu kabisa, kwa sababu hata likifika Msimbazi mimi sinufaiki chochote na lile basi. Sitokodi kubebea timu yangu kwenda sehemu yote, wala kukodi kwenda kwenye harusi siwezi kulikodi. Sio langu, kwa hiyo sina maana nalo.
Lakini taarifa hiyo umeipokeaje? Maana nyinyi ndio mlikuwa mnabeza kwamba basi mbona alionekani mpaka hivi sasa.
Yaani unajua thamani ya basi na thamani ya uwanja ni vitu viwili tofauti. Basi unaenda kununua kama pipi tu dukani. Ila uwanja unahitaji process ndefu sana mpaka uje kukamilika. Sasa huwezi kuikompea basi na uwanja, ni vitu viwili tofauti. Hata thamani ya uwanja na basi haifanani. Kwa hiyo ukija kulikompea basi na thamani ya uwanja ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo basi achana nalo, likae pembeni kwenye dustbin kwa sababu halinihusu.
Basi likae pembeni.
Kwenye dustbin. Yaani wao wapambane na basi lao kujua kitu gani watalibebea lile ili wafanye sherehe zao, ila sio kulizungumzia mimi, haiwezekani.
Ila umeliona?
Sina haja hata ya kuliona, kwani linanihusu nini?
Wanasema ndo litabebea makombe hilo.
Makombe ya nani?
NBC Premier League.
Mwaka gani?
Huu hapa.
Huu uliopo.
Nao.
Mungu awajalie. Mungu awajalie. Yaani mimi wananiambia nimeshuka kwenye ligi, lakini mimi ndo naongoza ligi mpaka sasa. Zile pointi mbili zilizokaa pale juu, zile zinawaumiza kichwa. Yaani kama mtu kameza tonge la moto, afu akinywa maji anahisi kama ndo anakopeleka anazidi kuungua, ndo niko mimi sasa hivi.
Lipo wapo kauli yao.
Mimi ndo napenda. Mimi ndo napenda. Wao si wako bora. Mimi ndo napenda. Mimi udhaifu wangu nafananishwa na nani? Yanga si imeshuka kwenye ligi, anafananishwa na nani?
Anafananishwa na Yanga iliyopita.
Haya, wao wanafananishwa na nani?
Nikuulize wewe.
Sasa usiniulize mimi, wewe jiulize. Jibu ujipe wewe mwenyewe. Kwa sababu wao matatizo walionayo hawezi kufanana na hata robo na mimi. Yaani mimi ubovu wao wananiona mimi mbovu, lakini ubovu wangu unafananishwa na Yanga. Sio unafananishwa na timu nyingine. Kwa hiyo bado mimi niko bora. Na ndio maana naongoza ligi. Kwani kuongoza ligi kwa pointi mbili ni ujinga kwenye maisha ya mpira?
Lakini ligi haijakwisha.
Na ndio maana sisi tunacheza ligi, wao wanacheza mechi.
Ikiwa na maana gani?
Wao mechi ndio wanaitolea macho zaidi kuliko ligi. Mimi nimepoteza mechi moja, nimelalamika kwa mtu. Ila wao ngoja wapoteze mechi uone. Kama hujasikia kinanuka hapo sasa hivi. Watamtafuta mchawi nani? Sijui nani tukatulimuona wapi? Sijui nani kaenda wapi? Sisi tukipoteza game moja ndo tunajua maisha ya mpira yako hivyo, na ile ni ligi. Kwa hiyo bado mzunguko unafanyaje? Unaendelea. Na si mahesabu yetu bado yako vizuri, yamesimama. Sisi sasa hivi katika zile mechi tano tukitoa sare mechi moja bado mabingwa. Sasa wao wakitoa sare mechi moja wanagombea nini?
Shughuli itakuwa imeisha.
Sasa sio jibu langu, waachie wenyewe. Ndio hivyo.
Lakini ni kama wanajiamini zaidi Simba kuliko hata Young Africans ambao mko kileleni.
Kujiamini ndo kawaida kwa sababu wao ni wanaume. Na ile timu ina uongozi, uongozi wao uko madhubuti. Kwa hiyo lazima wajiamini. Hata baba kwenye familia anapoenda kazini kila siku anakosa, akirudi nyumbani aambiwe wanangu mtalala na njaa kila siku. Ya huko anajuana nayo mzee, lakini nyumbani watoto anaambia nyinyi mtaishi maisha mazuri. Japo yeye anakufanya kazi ni kugumu. Ataambia wanangu mtaishi vizuri, ndio maisha. Kwa hiyo waache wajipe nguvu. Ndio haki yao.
Umesema uongozi wao uko madhubuti.
Kwao si kwenye timu yao. Wewe unavyoona unalegalega.
Nikuulize wewe.
Si unaona amewaletea basi au hilo limetoka kwa nani? Kanunua Kisugu hilo.
Kanunua Jayrutty.
Si mdhamini wao. Sasa kombe. Si ndio huo umakini?
Mambo mazuri.
Ndio mambo mazuri ya klabu hayo. Si tunapambana.
Lakini kadi za wanachama bado pale imekuwa ni kitendawili.
Wewe ukizungumzia kadi utawaonea, kwani makao makuu ya klabu ipo? Mpaka uzungumzie kadi, makao makuu ya klabu ipo?
Kwani yale ambayo yako Oysterbay Masaki ni ya wapi?
Ndio iliko Simba huko. Simba kazi yake kwenda kukaa Masaki.
Asi yake kukaa wapi?
Kwani hapo Kariakoo panaitwaje?
Msimbazi.
Kwa nani?
Wa Simba.
Wewe ukipita leo utaijua kwamba pale kuna klabu ya Simba?
Kwa mimi naijua.
Wewe
Kwa mimi naijua.
unaijua kwa sababu mkubwa na unajua mazingira ya pale. Haya, mchukue leo mtoto wa miaka 3 mpitishe pale, muulize nionyeshe klabu ya Simba.
Kwa nini unasema hivyo Kilindo?
Klabu kubwa. Wenyewe si ndio wanajiita klabu kubwa Tanzania? Wanaishi kwenye frame moja kama wanauza vipodozi Kariakoo. Kama wapangaji.
Kilindo.
Wewe unaweza kwenda kufanya interview klabu ya Simba?
Hapana.
Unaweza kwenda kupiga picha na makombe klabu ya Simba?
Inawezekana.
Unawezekanaje?
Pale Oysterbay.
Ndio iliko klabu ya Simba?
Kwani ofisi si ndio zipo huko?
Ndio makao makuu ya klabu iko huko. Sasa nenda Jangwani. Mshike hata mtoto wa miaka 2 muulize nataka kwenye timu ya Kibwana Shomari. Atakushika mkono atakupeleka. Wewe leo hii unatoka hapo unaenda pale unaenda kufanya interview, utapiga picha, utafanya mambo yako kwenye klabu ya Yanga. Ile ndio klabu. Ila wao pale wanaishi kama wapangaji. Yaani kama mtu analipa kodi ya kuuza vipodozi, frame moja timu kubwa. Alafu ndo nataka kusema mimi big giant Afrika. Frame moja. Haya, hiyo gari inakaa wapi?
Gari iliyokuja?
Inakaa wapi? Au unaenda kulipa parking tena 15,000 kwa wiki?
Kilindo.
Inakaa wapi sasa wewe niambie?
Kwamba Irizar itakaa wapi?
Itaenda kukaa pale barabarani? Au itapanda kule kwenye frame moja ikakae? Acheni mambo yenu bwana.
Kwa hiyo basi linakuja watafute pia na parking.
Parking ya gari yao wakaweke. Watafute na parking walipie. Na si halmashauri tutawakata hela wakileta kwenye parking zetu. Haina shida.
Kilindo.
Nakwambia.
Kilindo una maneno mazito sana.
Ndio uhalisia, kwani uongo?
Unawakumbusha.
Nawakumbusha kama wayani kama wao klabu kubwa, basi walijue na hilo kwanza, kuitambua klabu yao. Yaani wajue thamani ya klabu. Kwa sababu sisi tunaangalia mipira duniani, Bayern Munich wako Ujerumani mjini. Lakini ukifika tunajua hii klabu ya Bayern Munich. Sasa hapa vipi ndugu zetu, alafu wanajiita Big Giant Africa? Uongo. Wajipange kwanza kuhusu jengo la klabu, alafu ndo wajue na mambo mengine.
Ila usisahau parking pia.
Wasisahau parking. Wakileta manispaa, sisi tutafuta mzigo wetu.
Kilindo, mara ya mwisho umeishuhudia Young Africans imecheza saa 8 ilikuwa ni mwaka gani?
Naam. Kucheza saa 8. I see. Hata sikumbuki lini. Sikumbuki lini. Sikumbuki kwa kweli.
Kuna mabadiliko lakini ya michezo ya ligi na mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, mabadiliko yaliyofanyika ya ratiba ya muda, anacheza saa 8 katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya dhidi ya Mbeya City. Simba kucheza saa 8, mashabiki wa Simba wameipokea vibaya. Kwa upande wako unaona nini?
Yaani ukiona hivyo sasa watu wanataka kuingilia mamlaka. Kwa sababu hata mechi zote hizo zinavyopangwa wanapanga bodi ya ligi, sio sisi, sio vilabu. Na klabu huwezi kuomba eti wao bwana, kwa nini mimi mmeniweka saa 2 asubuhi wenzangu wanacheza saa 8? Hamna. Mbona mechi za viporo kama mechi imeisha kati na malizwa siku ya pili asubuhi? Hilo mbona waliulizage? Kwa sababu mechi inachezwa saa 10. Inatokea accident ya mvua, uwanja unajaa maji saa 11 mechi inakufa, mnaambiwa kesho asubuhi malizeni. Kwa nini wasema tumalizie muda ule ule saa 11? Kwa nini wasilijaji na hilo? Sasa hapo wewe mambo yao wanataka kuyaanza. Mambo yao wanataka kuyaanza ambayo hayana maana. Wanataka kutafuta sababu wapi tumejikwaa, wanataka kutafuta lawama kwa wanakoangukia. Ila waangalie kisiki wanachojikwaa. Wao wacheze mpira. Mbona sisi hatujalalamika? Tumetoka kucheza Zanzibar tarehe 1, tunakuja kucheza mechi tarehe 5, wao wanacheza tarehe 11. Si mbona hatujalalamika? Na ilikuwa mipango kabisa konki Yanga apoteze mechi, ila Yanga kakomaa, kawaonyesha mimi mkubwa, fanyeni mnachofanya. Na leo ndo maana zimesimama pointi 2. Kwa hiyo wao kucheza saa 8 wasianze kulalamika. Mbona tunaona Ulaya huko Manchester wanacheza saa 8, Chelsea wanacheza saa 8, Man City wanacheza saa 8. Game kibao mbona tunaona? Mbona hatujawahi kuona kwenye peji zao, kwenye akaunti zao wameandika kwa nini sisi tumechezeshwa saa 8 wakubwa? Uongo.
Lakini afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally anadai ya kwamba wao ndo walitaka mchezo huo uchezwe saa 8 kulingana na ratiba walionayo hasa kwenye mchezo unaofuata wa dhidi ya Coastal Union kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Tumwamini Ahmed Ally kwa maneno yake
Kwanza hata Ahmed Ally hana mamlaka kusema mimi mechi yetu tunataka tucheze saa 8, hana uwezo.
kwa sababu mwenyeji ni Mbeya City.
Nakwambiaje? Hana uwezo huo wa kuwapangia bodi ya ligi eti mimi mechi yangu nataka nicheze saa 8, hana. Mwenyeji Mbeya City, yeye ndo angeamua Mbeya City. Yeye Mbeya City ndo ana uwezo wa kuambia bodi ya ligi, bwana mimi na ratiba zangu 1 2 3 sielewi, mechi yetu pige muda huu. Yeye sasa wewe useme Simba eti mimi nataka, ina maana Mbeya City yeye anamchukuliaje? Yeye atafute namna ya kuambia ndugu zake, asiwaongopee.
Atafute namna ya kueleza vizuri ndugu zake mambo yanyooke. Lakini asitake kusema eti kwamba ajione mkubwa sana au vipi? Ajione mkubwa sana kwamba yeye akisema ndo watu wanafuata. Uongo. Mpira huko hivyo. Hata hiyo mamlaka yenyewe ya soka inayosimamia haiko, haiwezi kufanya ujinga kama huo. Haiwezi kabisa.
Kilindo, jana kuna jambo lilizuka kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya shabiki wa Young Africans na mwanachama hai wa Young Africans Priska Yanga kwenda kujirekodi pale kuonyesha namna ambavyo klabu na maendeleo yake yanavyoendelea mara baada ya kuambiwa uwanja utajengwa katika kiwanja cha pale Jangwani. Baada ya kufanya ile video kujirekodi na kueleza yale ambayo aliyaeleza kwamba hakuna shughuli zozote za ujenzi wa uwanja ambazo zinaendelea hapa katika klabu yetu, mashabiki wa Young Africans mmemvamia na mmemwadaa kweli kweli. Kwani kosa lake ni lipi kwa upande wako Kilindo?
Unajua maisha yako tofauti sana na binadamu akili zetu ziko tofauti sana. Kila mtu ana akili yake. Mimi, wewe, huyo bwana, huyo wote, kila mtu ana akili yake na mawazo yako tofauti pia. Yaani wewe una mawazo yako na mimi na mawazo yangu. Wewe na huyu mnafanya kazi moja, lakini mawazo ya huyo na wewe tofauti. Na binadamu ndo tuko hivyo. Kwa hiyo hata sisi mashabiki wa Yanga, kuna watu wanalewa, wengine hawalewi, kuna wengine wanavuta sigara, wengine hawavuti, wengine wanapenda ugomvi kwenye mechi, wanaenda, yani mtu anaenda kwenye mechi kwa ajili ya ugomvi tu. Sio anaenda kuangalia mpira, anaenda kwa ajili ya ugomvi, akaanzishe vurugu, apate sifa fulani alienda sehemu fulani alifanya. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo yeye, hata yeye Priska kama kuna hicho alikifanya yeye kwenye maamuzi yake, itakuwa ulizwe yeye kwa nini alifikiria hilo na akaenda kulifanya hilo na akaamua kujiposti. Unajua mpira au kujenga uwanja sio kwamba mtu anaenda kuoa. Ukisha umemchagua mwanamke unataka kwenda kuoa, unaandika barua, mshenga anapeleka. Ikisomwa inaletwa majibu. Ikishatolewa majibu, ukiambiwa kiasi chako cha mahari, unaangalia kiasi chako cha mahari kiasi gani. Ukitoka pale unajua hii bwana mimi ninayo leo, kesho napanga ndoa. Mwanaume ndio unaipanga ndoa. Kwa hiyo hata Yanga wametoa idhini ujengwe uwanja, lakini sio anayepanga kujenga uwanja ni Yanga. Inatakiwa kwanza walijue hilo. Yanga wakishajitoa kwenye mikono yao, sio tena Yanga atasimamia. Kwa nini wewe ujenge? Wewe umenipa eneo lako na tushaingia mikataba, mimi na wewe tumemalizana. Niachie mimi. Inawezekana jamaa akijenga usiku na mchana, katika hiyo miezi aliyosema kati ya 18 mpaka 20 imeisha au hujafika, utamuuliza kwa nini umewaisha kujenga uwanja? Kwa hiyo natakiwa mtu unapofanya jambo kwanza tumia kwanza akili. Tumia kwanza akili yako. Alafu ndio ufanye jambo. Na ulijue hili jambo nikilifanya matokeo yake upande wangu yatakuwa vipi? Sasa yeye labda aliona kwa sababu anaimudu Yanga, kaizoea Yanga anaimudu, labda kajiona anaimudu. Sasa matatizo yake binafsi, hayo mimi hayanihusu. Yaani hayo maisha yake kajitengenezea mwenyewe, upuuzi wake mimi hunihusu.
Lakini Kilindo upande wa pili wanawakumbusha, wanasema kwamba hizo ni kampeni kuelekea uchaguzi, hakuna uwanja utakaojengwa pale Jangwani.
Wao sasa hivi kinachowapa imani kwamba uwanja ujengwe wameona nini?
Wanakuambia shughuli za pale Jangwani zinaendelea kama kawaida, na mmoja amesema alienda kununua mbuzi wawili siku ya sikukuu ya Idi kubwa, Idi ya kuchinja.
Sawa, hilo na mimi nataka niulize tena swali. Ili uwanja ukamilike kinaanza nini? Yaani ili kujengwa kwa kitu kikamilike kinaanza nini?
Kwanza inabidi iwe budget iwepo, alafu cha pili vibali.
Ikitoka bajeti, vibali.
Vibali, wafuatilie vibali. Wakishapata idhini ya ujenzi, basi ujenzi utaanza.
Yanga hizi nimetoka haijatoka.
Kwa mujibu wa injinia alisema ujenzi unaanza kesho. Kauli yake huenda ndio inamfunga
Yule kiongozi wa timu sio kiongozi wa uwanja, kwanza ujue hilo. Na engineer hawezi kutoa hela mfukoni akajenga uwanja. Wao wametengeneza strategy ili iweze kukamilika lile jambo. Yeye sasa hivi anachoangalia pale sio kuangalia kwamba uwanja unajenga lini, kwa sababu yeye sio engineer wa uwanja, yeye hahusiki na vifaa vya kujengea uwanja wala kitu chochote kinachohusiana na ujenzi wa uwanja, engineer hayupo hilo. Unalijua eh? Yeye rais wa nini?
rais wa klabu.
Ya Yanga, sio rais wa uwanja. Au sio? Kwa hiyo jukumu la uwanja sasa hivi mimi siwezi kumlaumu engineer kwa sababu ilishafika kwenye mikono ya watu wenyewe husika. Na mimi naheshimu sana mkataba ukishakubaliwa. Naheshimu ukishakubaliwa. Yaani mkataba ndio kidhibiti chetu sisi na yule bwana. Na mkataba una mambo haya: kumfunga aliyekubali au kufungwa aliyesaini. Yaani mwenyewe katika watu wawili nyinyi, kila mtu unamfavor upande wake. Wewe mwenye mali ukizingua unaweza ukakurudi wewe mwenyewe, na wewe uliyeingia dili ukizingua linaweza likakuharibikia.
Wewe mwenyewe, kwa sababu mimi bado muda hujaisha. Yaani mimi kwanza kwa sasa hivi, sisi sasa hivi kwanza tuna focus na game 5 za ligi, sio kuniambia sasa hivi uwanja, kwa sababu uwanja hata ukijengwa leo si hatuchezi.
Lakini Kilindo, kwenye swala hilo ni muda gani unatosha wewe kuamini kwamba uwanja unajengwa ama ujengwa?
Mimi ili niamini uwanja utojengwa, labda asimame tena engineer niambie kwamba jamani, ile mipango ilikuwa sio, hapo ndo nitajua kweli. Lakini kama engineer yuko kimya na mipango inaendelea, mimi siogopi.
Mipango unaiona?
Mipango ipo, ndo maana kila kitu kilikamilika, ndo maana tukaonyeshwa. Mpaka hao wanaolalamika leo wameanza kuiona picha ya uwanja. Wao uwanja wa Bunju waliiona picha. Wewe uwanja wa Bunju picha yake unaijua ilivyo?
Mimi sifahamu.
Ramani ya uwanja wa Bunju ipo, umeiona?
Mimi sifahamu.
Ndio ujue sasa ile imejengwa kama mtu kaenda kulima shamba la bustani. Ya mtu kaenda kulima, kujenga kama analima shamba la bustani. Na ndo hatima yake mpaka ile leo uwanja ufanyeje? Hautumiki hata mazoezi mtu atumii. Ila sisi tuna mipango yetu. Na kuna watu wanatengeneza majungu wanataka kumuona kama engineer Kiande hivi. Engineer sio Kiande, yule anaitwa engineer kutokana na akili na elimu alionayo. Na sisi ndio wapiga kura kumweka yule madarakani kama tulivyomweka, na ataendelea kubaki mpaka jambo letu likamilike. Kwa sababu hakuna kitu kibaya alichokifanya kwenye soka la Tanzania na Yanga kwa ujumla.
Na wanaosema ni picha za laptop.
Yaani huyu anasema picha za laptop, yeye na mawazo yake, kwa sababu kitu chochote kwenye yeye hana picha zake kwenye laptop. Kuna vitu kavifanya vya muongozo wa maisha yake. Mimi nataka maisha yangu yawe hivi, kayaweka kwenye laptop. Au atayachukua ile ndo ataweka kwenye uhalisia. Sisi tunataka yale atakuwa kwenye uhalisia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kutoka huko mpaka tumefikia pale ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio sisi.
Shukrani sana Kilindo.
Asante kaka.